Kwa majina naitwa Irene Amos Kijangwa, ni mratibu au niseme ni mjumbe wa kamati kuu YUNA Tanzania, ambapo YUNA Tanzania ni asasi ya vijana Umoja wa Mataifa. Ni shirika lisilo la kiserikali linaloongozwa na vijana ambalo linashirikiana kukuza kazi, nikimaanisha maadili na kanuni za Umoja wa Mataifa, likiwa na lengo la kuwaleta vijana karibu na Umoja wa Mataifa, yani UN Tanzania. YUNA ilianzishwa mwaka 1996 kama tawi la vijana la UNA Tanzania na likasajiliwa kama NGO mwaka 2005 na likiendelea kuwa tawi la vijana la UNA Tanzania. YUNA Tanzania ni shirika linalojitegemea na wanachama na hadi sasa limefanikiwa kudumisha zaidi ya maelfu ya wanachama nchini kutokana na vilabu vya UN, yani UNC ambavyo vinapatikana mavyuoni na vilabu vya UN, UNCTN katika shughuli za sekondari nchini Tanzania na wahitimu wake. Asante sana. Mimi nilikuwa naitambulisha tu YUNA kwa ujumla, lakini nitamkaribisha mratibu mkuu wa shughuli hii, Bwana Grayson ambaye ndo anaratibu shughuli nzima ya World Tourism Day. Yeye ataelezea kwa undani zaidi kwamba tunataka kufanya nini na lengo letu kubwa ni kufanya nini. Asante sana.
Habari za mchana. Kwa majina naitwa Grayson Clement Mbugi. Ni mratibu wa shughuli hizi za maadhimisho ya siku ya utalii duniani ambazo zinaandaliwa na YUNA Tanzania. Kama alivyoongea hapa kiongozi wangu Irene alivyosema kwamba YUNA ni asasi ambayo ina deal na vijana kiujumla waliokuwa mavyuoni na mashuleni. Na moja ya shughuli ambazo tunazozifanya ni kupromote maendeleo, magoli endeleo endelevu ama fahamika kama Sustainable Development Goals. Na moja ya vitu ambavyo ninafanya zaidi ni kuadhimisha siku mbalimbali ambazo zimewekwa na Umoja wa Mataifa, ambapo mojawapo ni maadhimisho ya siku ya utalii duniani. Siku hii iliwekwa maalum kabisa na shirika la mambo ya utalii UNWTO ama United Nations World Tourism Organization kwa ajili ya kupromote utalii wa kila nchi, sababu inaonekana kwamba utalii ni moja ya shughuli ambazo zinachangia sana kwenye sekta ya uchumi wa kila nchi. Kwa hiyo sasa, kwa mwaka huu kidunia nzima maadhimisho haya yanafanyika nchini Saudi Arabia. Ila kwa sisi YUNA tukaamua tufanye maadhimisho haya kwa njia ya tofauti. Tumekuwa tukifanya maadhimisho haya takriban tangu mwaka 2016, na so far mpaka sasa tumeweza kutembelea sehemu mbalimbali hapa nchini kwenye maadhimisho haya. Tumeweza kutembelea mikoa kama tumetembelea kisiwa cha Zanzibar, tukatembelea Kilimanjaro tukapanda mlima, tukatembelea Serengeti na Ngorongoro, tukatembelea Magoroto Tanga na Amani Forest. Na hapa kati since ianze COVID mwaka 2019 kidogo shughuli hizi zikasimama sababu ya ratiba za kisiasa zilikuwa zimeingiliana. Ila tufika mwaka 2023 tukasema kwamba mwaka huu tuendeleze na utamaduni wetu wa kuadhimisha maadhimisho haya ya siku ya utalii duniani. Hivyo basi tukaona pia tufanye kitu ambacho kidogo ni tofauti. Miaka yote tulikuwa tunaadhimisha siku hii kwa kutembelea maeneo mbalimbali ya kiutalii sisi pamoja na vijana ambao wapo kwenye maklabu yetu haya ya mavyuoni na mashuleni. Ila tukasema kwamba kwa mwaka 2023 tufanye kitu ambacho tunaweza tukawafikia vijana wengi zaidi na tuangalie sekta ya utalii ambayo kidogo imesahaulika. Baada ya kukaa chini tukaona kwamba vijana wengi kwenye upande mzima wa utalii wa kitamaduni na asili tupo nyuma. Tukaona basi kwa mwaka huu tuwe na maadhimisho ya siku ya utalii duniani ambayo kiukubwa ina promote masuala mazima ya tamaduni na asili zetu wa Tanzania. Hivyo basi tukaja na kauli mbiu ama theme kusema kwamba asili yangu fahari yangu. Hii yote ililenga kwa vijana chachu ya kupenda vya kwao, kupenda tamaduni zao na kupenda asili zao. Maana ukiangalia sasa hivi sasa sisi vijana ambao tumekuwa Dar es Salaam, wengi tumekuwa kwenye mazingira ya utandawazi kiasi kwamba tumekuwa detached na roots zetu. Wengi hatujui lugha zetu, wengi hatujui ngoma zetu, wengi hatujui vyakula vyetu vya asili. Kwa hiyo campaign kubwa ya mwaka huu ni kuweza kuwahimiza vijana kujifunza kuhusiana na tamaduni zao. Kwa hiyo basi kwenye maadhimisho haya siku ya tarehe 27 tutakuwa na kongamano ama mkutano wa vijana utakaofanyika hapa Makumbusho ya Taifa, wenye lengo la kuwapa hii elimu vijana na wao pia tuwasikie watoe maoni yao kwamba ndiyo kuna tamaduni hizi hizi na hizi, na sasa hivi pia kwa sababu ya utandawazi kuna mambo haya haya na haya.
Moving forward, tunaweza tukafanya kitu gani ambacho kitaweza kupromote utalii wetu wa ndani, especially utalii huu wa kitamaduni na asili zetu uweze kwenda mbali zaidi, ukawa more interesting kwa vijana wetu wa ndani na hata pia wa nje kuwavutia. Tulianza programu yetu kwa awamu ya kwanza ya kuwa na kutembelea mashuleni, shule za sekondari za club zetu, na so far tuweza kutembelea shule mbili tu, sababu hapa kati kulikuwa na ratiba za mitihani. Sasa hivi wamefungua shule, kwa hiyo kampeni hiyo itaendelea na itaendelea after pia baada ya maadhimisho haya. Tumelenga kwa mwaka huu tutembelee shule 10 kwenye kutoa elimu hii ya mambo mazima ya utalii wa ndani na utalii wa kitamaduni na asili. Pia phase ya pili ni kuwa ni huu mkutano ambao tunaenda kuufanya siku tarehe 27, ambao mkutano huu utakuwa na jopo la wataalamu waliobobea kwenye masuala mazima ya utalii, utamaduni na asili. Hao sasa wanaweza kujenga hoja na majadiliano kati ya wao na vijana kuweza kuja na resolutions ambazo zinaweza zikasaidia hata kuweka mpango kazi ambao utasaidia sasa kwenye kupromote hivi vitu ambavyo nimeviongelea, utalii, tamaduni na asili. Na baada ya hapo kutakuwa na safari ambayo itafanyika tarehe 28 mpaka tarehe 2 Oktoba, ambao wale vijana ambao sisi tunao kwenye club zetu na za mashuleni mavioni, baadhi tutasafiri nao kwenda mkoa wa Iringa, mkoa ambao unafahamika kwa historia nzuri sana kwa masuala zima wanasema kwamba ile pre-colonial resistance na mambo kadha wa kadha. Kwa vijana kule wataenda kujifunza historia, kujifunza tamaduni na asili za watu wa Iringa, na hopefully baada ya kurudi watakuwa na mengi sana ya kushare na wanafunzi wenzao. Na kikubwa zaidi ambacho nimekisahau bini pia nikiwekea mkazo, siku hiyo ya mkutano kutakuwa na maonyesho pia kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo vijana wote wajasiriamali wadogo na wakubwa ambao wamejiajiri kwenye sekta hii ya utalii, kama either ni mchoraji, wachonga vinyago, washonaji nguo, watu ambao ni tour operators na local guiders, watu ambao wanafanya sanaa za jukwani, wote siku hiyo watakuwepo hapa, na wale wote ambao pia wanatamani kujiunga nasi, linki ipo, mnaweza mkapitia kwenye social media zetu @UNA Tanzania kwenye Instagram na Twitter, na pia mnaweza mkasearch pia World Tourism Day 2023 ama UNA WTD. Ukienda pale kwenye page yetu ya Instagram kuna link ambayo unaweza kujisajili kushiriki kama mshiriki wa kawaida au mjasiriamali kwa ajili ya kushowcase ama kuonyesha bidhaa zako au huduma yako unayotoa. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wote na msikose fursa hii. Karibuni sana. Kwenye shughuli hizi pia ningependa kuwashukuru au ama kwamba tusingeweza kufanya shughuli hizi bila wadhamini wetu ambao wameshika mkono kupromote initiative hii, ambao mdhamini wetu wa kwanza alikuwa ni Umoja wa Mataifa, United Nations Tanzania. Pia mdhamini wetu wa pili alikuwa CRDB ambao tupo nao hapa, nao pia watapata chance ya kuongea. Na pia mdhamini wetu mwingine alikuwa ni ASAS. Na sasa huyu si mdhamini sasa, huyu mwisho sasa kama ni partner ambaye tumeshirikiana naye mkono bega kwa bega kwenye kuandaa shughuli hizi, na yeye ndo atakuwa mwenyeji wetu siku hiyo ya maadhimisho hayo. Na hawa ni Makumbusho ya Taifa ya Tanzania. Nao pia wana mwakilishi wao hapa, ataongea on their behalf kuwakaribisha na kuelezea wao kwa siku hiyo wametuandalia kitu gani. Asanteni.
Ni taasisi ya serikali ambayo inafanya kazi chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, tukiwa na jukumu moja kubwa la kuhifadhi, kutafiti, kukusanya na kuielimisha jamii juu ya urithi wa utamaduni na asili ya Mtanzania na malikale. Kwa hivyo kama taasisi tuna dhima kuu ya kuhakikisha kwamba Watanzania tunawajengea kizazi ambacho kinajivunia na kuwa na sifa ya urithi wa utamaduni na malikale ya nchi yao. Kwa hiyo tumekuwa sehemu ya hili tukio la siku ya utalii duniani kwa sababu tunavyo vionyeshwa, tunavyo vivutio, tunayo maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu ambayo yamehifadhi urithi wa utamaduni wa Mtanzania pamoja na malikali zake. Kwa hiyo hii ni fursa kwa vijana wa Kitanzania na ndio kizazi ambacho tunakijenga, Ambacho kitajivunia urithi huu kama sehemu ya fursa ya biashara, fursa ya kazi, fursa ya uwekezaji, kwa sababu utalii wa ndani kwa sasa unalipa, na hii inatokana na takwimu za Wizara ya Mali Asili na Utalii kwa mwaka wa fedha 22/23 unaonesha idadi kubwa ya watalii wa ndani waliotembelea vivutio vyetu vya utalii nchini walitembelea Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo tunawahimiza vijana kuitumia hii nafasi kuweza kuja kwenye hilo kongamano, kwenye maadhimisho ya Siku ya Utalii Duniani, ili waweze kujivumbulia fursa ambazo zimo za ajira, fursa za biashara, fursa za kazi, lakini pia kuifahamu Makumbusho ya Taifa na vituo vyake ambavyo ni 7 na matawi mengine mengi ya vituo vya malikale nchi nzima kwa ajili ya kupata pesa. Njooni mjifunze utalii wa nchi yetu wa asili ya utamaduni na mila na desturi za Mtanzania na malikale za Mtanzania, muweze kuwekeza na kupata fedha. Siku ya Utalii Duniani ni muhimu kuifahamu, vijana itumieni kama fursa. Tunawakaribisha sana Makumbusho ya Taifa. Asanteni.
Kwa majina naitwa Lugano Nselu kutoka benki ya CRDB, ni meneja mahusiano ya biashara. Unapozungumzia swala zima la vijana, utalii, mazingira na vitu vingine vinavyohusiana, moja kwa moja benki ya CRDB tumekuwa bega kwa bega na vijana kwenye nyanja mbalimbali. Na tulipopata fursa hii ya kuweza kushirikiana nao kwenye haya maadhimisho ambayo wameandaa, kwa kweli kwetu sisi ilikuwa ni kipaumbele. Na ukiangalia hata kile wanachokifanya sio tu kwa lengo la wale ambao wanakuja kufanya maonyesho, ni pamoja na wale ambao wanatamani kuja kuwa sehemu ya tamaduni na desturi ambazo zipo kwa lengo aidha la kujitengenezea nafasi ya ajira ama kipato, lakini pia kwa lengo la kuweza kuishi. Values za mtu ama tamaduni za mtu zinajengwa kwa kadri ambavyo anakuwa anafahamu asili yake. Kwa hiyo kwanza kabisa niwapongeze sana YUNA Tanzania kwa kuweza kuona ipo fursa ya kuweza kujenga jamii ambayo imeandaliwa na asili yake. Lakini pia niwapongeze pia kwa kuweza kuona kwamba kwa nafasi ambayo CRDB inayo sasa hivi kwenye soko, lakini kwenye huduma mbalimbali zinazohusiana na fedha, ni vizuri kuweza kuwaweka pamoja na nyinyi kwa ajili ya kuweza kujadili kwa pamoja. Umeelezea kwamba kutakuwa na kongamano ambalo litakuwa na stakeholders mbalimbali kuweza kuchambua mada mbalimbali. Matarajio yetu ni kwamba kwa sasa hivi vijana kwa sehemu kubwa wamekuwa covered na teknolojia ambayo imekwenda juu sana. Sasa je, wanawezaje kuitumia ile teknolojia kufahamu zaidi tamaduni zao? Moja. Lakini pia wanaiunganisha vipi ile katika nyanja za fedha? Kwa hiyo matarajio yetu kama benki ya CRDB pia tutashiriki kwenye hilo kongamano na tutakuwepo kuweza kuwatafsiria fursa mbalimbali ambazo ziko ndani ya benki ya CRDB kwa upande wa teknolojia ambayo tunaitumia katika kufanya shughuli mbalimbali. Matarajio sasa hivi unapokuwa unataka kutangaza jambo lako la utalii ama la utamaduni, uweze kupata nafasi ya kuwafikia watu wengi zaidi kwa ukubwa na kwa urahisi. Na tunasema utalii kama utalii kwa sehemu kubwa ni lazima unahusisha miamala. Kwa mfano tunavyozungumza hapa, CRDB tumejitahidi kwenda sehemu mbalimbali. Tunavyozungumza hapa, siku sio nyingi sana zilizopita CRDB tumeanza kutoa huduma upande wa Mafia. Unakuta kwamba ile uhitaji wa zile huduma za kifedha kwa nyanja za utalii ni mkubwa na ambao unasababisha sisi tuone sababu ya kuweza kushiriki kwenye nyanja mbalimbali zinazotokea kama hizi. Kwa hiyo kwa siku hiyo ya kongamano tutakapokuwepo pale, mtu ataweza kufahamu mimi kama kijana mwenye nia ya kutumia utamaduni kwa ajili ya kuweza kujiongezea kipato, kwa ajili ya kuweza kujiajiri, ni namna gani benki ya CRDB inaweza ikanisaidia kwa elimu ama utaaluma au ufahamu, lakini pia kwa kuwezeshwa kuweza kuhakikisha kwamba nafikia lile lengo ambalo nataka kulifikia. Kwa hiyo kwa siku hiyo naomba niwahimize sana kwa linki ambayo imetajwa kuweza kushiriki. Utakuja utafahamu zaidi kuhusiana na ushiriki wa benki ama nafasi ya benki ama nafasi ya taasisi ya fedha ambayo tunasema ni benki kiongozi katika kuhakikisha kwamba inasaidia wajasiriamali. Kwa hiyo kwa kusema hayo ambayo nimeyazungumza, naomba tujitahidi kuweza kuona tunajisajili kwa ajili ya kuweza kushiriki, Na CRDB tutakuwepo kwa nafasi ya siku nzima kwa maana ya mjadala, lakini pia kwa wale ambao watakuwa wanaonyesha bidhaa zao ama wana maswali kuhusiana na huduma za kibenki pamoja na bidhaa ama shughuli ambazo za utamaduni wanazifanya, basi itakuwa ni wakati sahihi kupata majibu na kuna ambao tutaweza kuwahudumia papo hapo. Kwa hiyo niendelee tena kupongeza jopo zima la maandalizi, lakini pia niwapongeze wanahabari.